Ambapo 3 wamehukumiwa kunyongwa na 7 wamefungwa vifungo mbalimbali. Hizi za vifungo mbalimbali ni zile ambazo tunasema tulishindwa kuthibitisha kuua kwa kukusudia na badala yake zikaenda kwenye kuua bila kukusudia. Sasa lengo letu ni kuondoka huku. Tunaamini kwa hizi session zinazokwenda, kwa sababu hii ni pamoja na haya ni yale ambayo mengine tumeyakuta. Kwa hiyo tunaamini kwa baada ya huu mkakati tuliouweka sasa, idadi ya hawa wanaohukumiwa kunyongwa itaongezeka. Lakini kwa upande wa ajali za barabarani, mwaka jana tulikuwa na ajali 56, mwaka huu tulikuwa na ajali 45. Kimsingi ajali zilipungua, lakini mwaka huu bahati mbaya tumekuwa na ajali 3 mbaya mwisho wa mwaka ambazo zimeklemu maisha ya watu wengi zaidi ya 10, zaidi ya 15. Tuna ajali ya watu 7 ile ya kule Kihanga. Tuna ajali ya watu 11 ile iliyotokea karibu na pori la Kasindaga, lakini pia tuna ajali ya watu wawili ambayo ilitokea kule Kabini kule Lunazi wilayani barabara Biharamulo kwenye ile barabara ya kwenda Geita. Hata hivyo, kusudio letu ni hali hii isijirudie. Tumekuwa wakali sana kwa madereva, tumekuwa wakali mno, ndio maana ukiangalia kiwango cha ajali kimeshuka. Ajali hizi zilizojitokeza nyingine zilichangiwa na mazingira ya matukio, lakini pia na uzembe wa madereva. Kwa mfano ile ajali ya Karagwe, pale kulikuwa na beria ambayo nyuma yake kulikuwa na kona, lakini pia dereva kuwa mgeni wa barabara, ukiongeza na uzembe wake. Lakini pia pale kulikuwa na wenzetu wa uhamiaji waliokuwa wanakagua mabasi ili kuangalia kama kuna wahamiaji haramu. Leo kufunguliwa, ikafunguliwa upande mmoja, dereva kalazimika kubana upande ule ambako ndiko beria ilikuwa imefunguliwa, ambako mita chache kulikuwa na magari yanayokaguliwa. Mwisho wa siku tukapelekea ile, lakini hili la juzi la huku na lenyewe changamoto, kuna uzembe wa dereva, japo alisimama kwa nia njema kwamba amtoe mtoto ili amfaulishe kwenye gari nyingine iliyokuwa inarudi Biharamulo baada ya kumpitisha kituo. Lakini na yenyewe tumeendelea kuchukua hatua. Yule Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera limeendelea kudhibiti hali ya uhalifu na kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama. Tumeendelea kupambana na makosa yote ambayo kimsingi yanaonekana kuchafua mkoa wetu. Makosa ambayo kimsingi yalikuwa ni tishio, ambayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara kwa kiwango kikubwa. Awali tulikuwa na makosa ya mauaji. Mkoa wetu kwa kipindi kirefu umekuwa kati ya mikoa miwili mpaka mitatu ya mwanzo, yaani haujawahi kutoka kwenye big three. Sasa kuwa na mkoa ambao unacheza kwenye tatu bora kwenye matukio sio sifa. Ina impact kubwa. Ina impact pia kwenye uwekezaji, ina impact kwenye hofu ya wananchi wenyewe walioko ndani ya mkoa wa Kagera, lakini pia watu wengine walioko nje, akisikia mwanangu kapangiwa Kagera anaanza kuingia uoga. Tumefanikiwa kuondoa kabisa kabisa kabisa, yaani nasema kabisa kwa sababu it is over 99%. Kama kuna sehemu kidogo kimoja. Makosa yahusuyo unyang'anyi wa kutumia silaha, utekaji kwenye barabara zetu tumeondoa kabisa. Kwa mwaka huu hatuna tukio lolote linalohusu unyang'anyi wa kutumia makosa ambayo huko nyuma yalizoeleka. Lakini tumeendelea kupunguza makosa ya mauaji kwa kuwashirikisha wakaguzi wetu wa kata walioko huko kwenye kata, kwa kuwashirikisha viongozi wa kisiasa, kwa kuwashirikisha viongozi wa dini na wananchi kwa ujumla. Na kwenye hili imetusaidia kwa sababu kila linapotokea tukio tuna act kwa wakati na kuhakikisha kwamba tunakamata wahusika. Sote nyinyi mashahidi kwa namna tulivyo act kwa wakati na kukamata kwenye tukio La mtoto wetu aliyeuawa ambaye alikuwa na ualbino. Lakini pia tumeendelea kusimamia upelelezi thabiti ili kuhakikisha kwamba wanaofikishwa mahakamani basi hatua kali zinachukuliwa dhidi yao. Kwa upande wa ubakaji, hapa nitaelezea namna ambavyo tumefanikiwa mahakamani. Kwa mwaka huu kesi zilizoisha mahakamani zilikuwa kesi 22 ambazo zimeisha kwa mafanikio. Hizo ni za kubaka. Katika hizo kesi 22, watuhumiwa 6 kwenye kesi 6 wamefungwa maisha. Watuhumiwa 16 wamefungwa miaka 30 jela. Watuhumiwa wa kesi 8 ambao walijihusisha na kulawiti wamefungwa maisha. Kesi nyingine 14, mmoja akafungwa miaka 20 na watatu wamefungwa miaka 10. Unaweza ukaona haya ni mafanikio makubwa, na kesi nyingi bado zinaendelea mahakamani. Tunaamini kadri tunavyokwenda tutafanikiwa kupunguza matukio ya ubakaji. Bahati mbaya kwetu ubakaji ulianza kuhusishwa na imani, kuhusianishwa na imani za kishirikina. Watu walianza kuamini kwamba ukifanya ngono na mtoto mdogo basi una uwezo wa kupata utajiri. Tunaendelea kutoa elimu kwamba hakuna hela ambayo unaweza kuipata. Hakuna utajiri unakuja pasipo kufanya kazi. Lakini pia adhabu, kuhakikisha kwamba tunasimamia upelelezi ipasavyo ili kesi zinazofikishwa mahakamani zitoe adhabu kali. Haya tunayoongea leo, hizi kesi ninazowatajia kwenye haya mafanikio, tayari message imeshafika kwenye maeneo ambayo watu walitenda makosa kupitia vikao na mikutano inayofanyika huko. Tunaamini tukienda hivi tutafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Lakini pia tulikuwa makosa mengine ya jinai. Tulikuwa na makosa 977 ambayo yalifikishwa mahakamani. Makosa 447 yameisha, na haya yameisha kwa adhabu mbalimbali. Sasa tukija kwa makosa makubwa, hii nimejumlisha makosa makubwa na madogo. Tukija kwa makosa makubwa, kesi 10 za mauaji ziliisha.